Yes, mambo vipi? Shout out kwako ambaye unacheck na sisi kupitia YouTube channel yetu Jembe FM TZ. Asante kwa wewe tayari umesubscribe. Mimi naitwa B45. Karibu sana kwenye Rock City Icon. Of course, tumekuwa tukicheki na ma-icon mbalimbali kutoka Rock City Mwanza, Mwanza Tanzania. Guess what? Leo bwana tuko na Siwema 255 bana. Mambo vipi?
Poa, mambo mzima za kwako?
Fresh mzima kabisa. Fresh, umependeza sana bwana.
Asante.
Hivi unatumia muda gani kujiandaa bwana? Yani kwa unataka kwenda sehemu yani.
Nimetumia muda mchache kama dakika 5 tu, yaani kwa leo au siku zote?
Kwa leo yani.
Kama dakika 5 10 hivi, yani within 10 minutes tu.
Okay. Na wewe huwa nini unazingatia sana ukiwa unataka kutoka yani?
Kikubwa unazingatia kunukia kwanza, baadaye nazingatia dress code kutokana na mahali ambapo ninaenda.
Okay.
Yes.
Huwa uangalie labda thamani ya nguo ambayo unaivaa au unavaa upendeze tu?
Mi mara nyingi naangaliaga kuvaa kupendeza na muonekano, huwa siangalii sana thamani ya nguo. Maana unaweza ukavaa nguo yenye thamani na usipendeze vile vile.
Okay.
Yes.
Bana, tuko na Siwema 255 na ni Rock City Icon ambaye tuko naye siku ya leo, na tuna vingi sana ambavyo tunatamani kufahamu kutoka kwake. Unajua si mtu ambaye unamuona mara kwa mara pia watu wakifanya naye mahojiano na vitu vya namna hiyo. Sisi tumepata chance ya kupiga naye story, kwa hiyo tutafahamu vitu vingi sana kutoka kwake. Tunatamani kufahamu kidogo kuhusu wewe. Kwa mtu ambaye anakutazama leo kwa mara ya kwanza, lakini amekuwa akisikia jina tu, Siwema ni nani?
Siwema ni Siwema.
Like profile, Siwema ni mtoto familia fulani wangapi na vitu vya namna hiyo.
Mimi ni Siwema kama nilivyokuambia, ni Siwema, ni mtoto wa pili kwenye familia ya watoto watatu.
Yeah. Yep.
Yes, kuna sister, kuna mimi, afu kuna mdogo wangu wa kiume wa mwisho.
Okay.
Ndio.
Okay, mimi naamini kabisa kwamba kila mtu ana safari yake kutoka huko ambapo ametoka mpaka hapa ambapo yupo. Watu wengi sana wamekuwa wakikutazama kwa hapa Rock City kama mfano bora, hususan watu ambao wanafanya biashara, wanatamani pia kufikia ndoto zao, mabinti wadogo sana sana. Pia kuna vitu vingi sana ambao wanakuwa inspired kutoka kwako. Nini hasa wewe huwa kinakupa nguvu pale ambapo unakuwa unapambana?
Siku zote huwa naangalia nilipotoka na nilipo. Kwa hiyo nikiangalia nilipotoka na nilipo, sijawahi kukata tamaa katika mapambano. Japo kibinadamu na katika utafutaji kuna ups and downs, kuna changamoto za kimaisha lazima unazipitia, lakini mwisho wa siku unaendelea kupambana, hutaki kukata tamaa. Yes, yeah.
Okay, na ukiwasikiliza watu wengi sana wanakuambia kwamba mfano kwenye mapambano yao ya kila siku, kuna mtu anakuambia bwana, mimi nilianza bwana biashara zangu na mtaji tu wa 500,000 au 100,000 au 50,000. Kwa hiyo mara ya kwanza unakumbuka wakati unaanza mishemishe zako ulianza na mtaji gani?
To be honest sikumbuki, lakini mi nilianza kwanza kwa kuwa mwajiliwa.
Okay.
Yaani nilianzia mbali mpaka nikawa mfanyabiashara hadi hivi nilivyo sasa hivi. Kwa hiyo nilianza kwanza kwa kuajiliwa, nikajichanga, then nikaingia kwenye biashara. Though nilianza biashara kabla hata sijaamua kufanya biashara. Nilikuwa bado kwenye ajira ya watu. Yeah.
Na ukiangalia ukipiga hesabu zako za haraka haraka wakati umeajiriwa na sasa hivi ambavyo umejiajiri wewe mwenyewe, utofauti ni nini hapa?
Kiukweli mimi naonaga watu wengi tunaajiriwa kwa ajili ya kutafuta mitaji tu. Sidhani kama kuna mtu anapenda kupoteza muda wake kwenye ajira kumfanyia mtu kazi full time.
Yeah.
Sema ni kwa sababu tu ya uwezo mdogo tulionao, tunakosa support, hatuna mitaji, kwa inabidi tuanzie kwenye kuajiriwa. Yeah.
Okay, sasa unajua kuna ile mtu anakutazama kwa nje, anaona vitu vingi sana kutoka kwako. Mfano anaona Siwema bwana ana duka. Duka limesheheni, duka fulani kali. Labda Siwema ana push ndinga fulani kali, anaishi maisha mazuri, tunaona ana cruise kwenye hoteli mbalimbali. Anajiuliza kwamba ni biashara hii ndo ambayo inampa haya maisha au kuna vitu vingine behind. Wengine wanaenda mbali zaidi wanasema au anadanga. Wewe ukisikia mtu ana mtazamo wa namna hiyo unakuwa unafikiria nini?
Mara nyingi mimi sio kitu ambacho kinanikwaza. Huwa nacheka kwa sababu mtu huwezi kutangaza hustling zako kila mtu ajue. Umeona kama ulivyosema mimi ni mfanyabiashara.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi nitembee sehemu mbalimbali, niende sehemu mbalimbali kwa ajili ya kupata exposure ya vitu, nione vitu vingi. Kwa hiyo mtu akiniambia nadanga, huwa nacheka kwa sababu kwanza ni kawaida kwa sisi wanawake kuitwa hivyo. Mara nyingi kama mtu akitokea akiniuliza, nikikutana na hiyo comment, naambia kama unaona mimi nafanya hivyo, hii nafanya hivi, just try na wewe nenda kadange, uwe kama mimi, si easy. Yeah, hivyo. Kwa hiyo
Okay. Boyfriend wako yuko nyuma ya mafanikio yako au nguvu zako wewe mwenyewe?
No comment.
Au hatuna boyfriend, jimbo liko huru.
No comment. Hilo sitolijibu kwa kweli. No comment. Hilo tuliache kama lilivyo, tuendelee.
Upo kama upo.
Yaani wewe niulize mimi na unavyotaka kujua hivyo, kwa kweli hapana.
Hiyo hapana kabisa.
Yeah, that's my privacy, kwa hiyo siwezi kuzungumzia.
Okay. Unajua wadada wengi na sio wadada tu, hata kwa sisi wanaume vijana pia, moja ya vitu ambavyo tumekuwa tukiviwaza ni siku moja kuoa, kuingia kwenye familia na vitu vya namna hiyo. Siwema ameolewa, hajaolewa?
Mimi sijaolewa na wala sina ndoto za kuolewa.
Bado hujaolewa. Kwa nini hauna ndoto za kuolewa?
Sijaifikiriaga, maana mimi siamini kwenye kuolewa.
Kwa nini?
Yaani sina sababu tu, yaani siamini kwenye kuolewa eti kwamba mwanamke lazima uolewe, sijui ndio eti uwe na heshima, au sijui ukiolewa ndio unapata heshima. Kwani kuna wanawake wangapi ambao wako kwenye ndoa na hawana adabu?
Okay.
Na kuna wengine ambao hawako kwenye ndoa wanajiheshimu. Kiukweli mimi sijawahi kuwaza kuolewa, na kama ningewaza kuolewa sasa hivi pengine ningekuwa mke wa mtu.
Okay.
Yep.
Na zimeshakuja labda proposal nyingi za kutaka kukuoa na
Ah, kibao nyingi, yani kibao.
au dau kubwa kwenye mahari ndio maana
Ah, hapana, sitaki tu, yani mimi sinaga ndoto za kuolewa kabisa.
Kwa unataka ukae hivyo hivyo mwenyewe.
Yaani nataka tu yani mimi niwe mimi kama mimi. Yep.
Na una enjoy kabisa yani.
Safi kabisa, burudani yani, fresh tu.
Familia sasa haichukulii kwamba Siwema mbona kama anatunyima vitu kwa sababu tunatamani tuone na yeye anaingia kwenye ndoa na vitu vya namna hiyo.
Unajua inapokuja swala la maisha ya mtu, kila mtu anakuwa na mipaka yake, umeona, na maamuzi yake.
Yeah.
Kwa sasa ukiliweka kwenye familia kwamba eti familia wanaona mimi sijaolewa, sio wanawanyima vitu, sijui nini. Hapana. Kwanza mimi kwenye familia yangu haijawahi kutokea kuulizwa kwamba hujaolewa, sijui nini. Haiwezi kuwa hivyo. Kwa sababu sisi waga tunaheshimu kila mtu anaheshimu mipaka yake. Tuna mipaka.
Okay.
Ndio.
Okay. Hujaolewa, huna plani za kuolewa kabisa, lakini naamini kabisa ushaikuwa na mahusiano, ushaikuwa na boyfriend, mkapendana na vitu vya namna hiyo pia. Unakumbuka kiwango gani cha pesa kikubwa ambacho boyfriend wako amewahi kukupaga ukasema boyfriend bana hapa ametoboka kweli?
Nyingi tu kama milioni 40.
Milioni 40. Na unaikumbuka ulifanyia kitu gani?
Nilijengea nyumba.
Ulijengea nyumba.
Ndio.
Na so far yupo bado au namna gani?
Hiyo nimesema ni no comment, siwezi kuijibu.
Kama
Hiyo ni privacy yangu, siwezi kuijibu.
okay. Milioni 40 sio pesa ndogo, ni pesa.